Sasa twende kidogo tuangalie historia sasa, historia ya wokovu. Kwa hiyo from the very first time, baada ya Adamu tu kuanguka, maana yake tayari mpango wa wokovu ukawa umekuwa set into motion. Kwa hiyo Mungu sasa anaanza mpango wake wa wokovu baada tu ya Adamu kufanyaje? Baada ya Adamu kuanguka. Sasa unaweza ukasema kwa nini Mungu amefanya hivi? Mungu ameacha mpaka Adamu ameanguka, sasa anaanza tena kupata shida. No, Mungu ni Mungu mkuu sana. As we go utaona kwamba this is a very very good plan. Ni plani njema sana ambayo Mungu alikuwa ameiweka kwa ajili yetu, lakini kwa ajili yake na kwa ajili ya ufalme. Sasa so baada ya Adamu kuanguka, kinachofuata Mungu sasa anataka kumkomboa mwanadamu, lakini mwanadamu hana hata shughuli kwamba ameanguka, yaani hata hajigusi. Unajua mtu amekuwa mwasi alafu he doesn't even feel kwamba ameasi. Kwa Mungu sasa ana Adamu sasa anaanza kuhaso. Tunaona pale kutakuwa na Kaini na Habili. Kaini anamuua ndugu yake Habili, anakuwa mtu wa kwanza kuua. Uasi unaingia, uovu, mauaji yanaingia duniani. Anazaliwa Seti. Biblia inasema Seti alipozaliwa sasa, wanadamu wakaanza kulitia jina la Bwana. So people start to become conscious, na baada ya kuwa conscious na Mungu na wakaanza kulitia jina la Bwana, sasa Biblia inatuonyesha ya kwamba pale sasa Mungu akaanza kutafuta mwanadamu ambaye anaweza ku make a deal with him, sababu kumbuka mwanadamu ndio amekosea na Mungu is so just. Mungu pamoja na upendo wake na huruma yake, lakini pia Mungu ni Mungu wa haki, na yeye mwenyewe amesema analiangalia neno lake apate kufanyaje? Kulitimiza. Alisema ukila tunda hili utakufa. Kwa hiyo Mungu hawezi kusema sasa Adamu umekula hili tunda, nilisema utakufa, lakini I've changed my mind. No, Mungu hawezi kusema hivyo, kwa sababu Mungu ni wa haki na anaangalia neno lake apate kulitimiza, na anasema anaheshimu ahadi yake kuliko hata jina lake. So kwa hiyo Mungu must follow what he has agreed to abide to. Mungu lazima afuate kile alichoamua au alichokubali kujibana kwacho. Kwa hiyo Mungu anachokifanya sasa, anatafuta mtu ambaye anaweza akamake a deal with him. And this is the very nice story. Kwa hiyo kuanzia kizazi cha Seti anaenda anaenda anaenda, somewhere in between anampata yule mtu ambaye anaitwa Enoko. Hapo kizazi cha saba hivi, Enoko anakuwa ni mtu mzuri na anaendana na Mungu, lakini Biblia kwa Mungu alivyoona, Biblia inasema yule Enoko alitwaliwa, kwa hiyo aliondoka, na Mungu akaendelea na kizazi chake. Baada ya kufika kwa Nuhu, dunia ikawa imechafuka sana, dhambi imeingia, yani maasi yamezidi sana. Mungu akafika mahali akakairi kuhusu mwanadamu, akasema sasa namfuta mwanadamu, lakini akiwa kwenye hiyo process akamuona Nuhu, Nuhu akapata kibali kwake. Kwa hiyo tunajua habari ya Nuhu, sitaeleza kwa sana. Gharika ikaja, wakafa wote, akabaki Nuhu, mke wake, watoto wake watatu na wake zao. Kwa hiyo wale watu waliobaki Mungu akaendelea nao. Baada ya Nuhu kizazi kama cha akapata mtu, ukienda kusoma Biblia unaona una mtu anaitwa Arfaxadi kwa Shemu, alafu unaenda una mtu anaitwa Arfaxadi kama sikosei, alafu baada ya vizazi kama 12 anampata mtu anaitwa Ibrahimu. So kwa hekima ya Mungu na uhitaji wa Mungu anaona Ibrahimu nao amekuwa na conscious ya kumtafuta Ibrahimu, naweza nikaweka agano naye. Kwa Mungu tena anaweka agano na Ibrahimu. Kumbuka anaweka agano na Nuhu, anaweka sasa agano na Ibrahimu, na hili agano ndio la ukombozi. Tunaenda hapo, ni story ndefu kidogo, lakini you'll see. Kwa hili agano la ukombozi sasa, kwa historia ya ukombozi bado inaendelea. Alifanya hivyo na Nuhu, akamkomboa Nuhu. Sasa amekutana na Ibrahimu, ameona Ibrahimu is becoming conscious, kama vile anamuelewa elewa hivi. Sasa anaweka agano na Ibrahimu, anamwambia katika vizazi vyako kutatokea taifa, hilo taifa litakuwa taifa langu teule. Anampa mpaka setup, anamwambia litaenda utumwani Misri, litakaa miaka 400, litarudi, and anampa all the whole plan. Lakini kitu ambacho Mungu anafanya na Ibrahimu kimojawapo ni kwamba anamwambia Ibrahimu amtoe mwanawe wa pekee, kama kweli anamwambia, na unajua ile habari ya Ibrahimu na Isaka. Kwa kile kitendo cha Ibrahimu kumtoa Isaka kilitusaidia dunia nzima tumekombolewa, kwamba Mungu anaona okay, now you can do that. Kwa hiyo ni kitendo sawasawa na kile cha Mungu kumwachilia mwanawe wa pekee Yesu Kristo. Kwa hiyo Ibrahimu ametusave the world.
Ibrahimu amesave dunia kwa sababu ya imani yake kwa Mungu. Kwa Mungu naye sasa anapokuja kumtoa mwanawe pekee, it is as if is a replica of what ambacho Ibrahimu alikuwa radhi kukitoa. Na kitabu cha Ibrania inasema ni hakika kwamba Ibrahimu sio tu kwamba alitaka kumtoa, lakini alishamtoa kwenye ulimwengu wa roho, kwenye moyo wake alishamtoa, na yule aliyekuja alikuwa amefufuliwa, kwa hiyo ni mpya kabisa. So unaona historia ya wokovu inavyoenda. Kwa hiyo baada ya pale Mungu analichagua taifa la Israel, ambaye Israel ni Yakobo, Yakobo ni mjukuu wake Ibrahimu, na anasema hili taifa langu teule. Na ukisoma vitabu cha Yeremia, kitabu cha Isaya, vitabu vya Malaki, vitabu vyote vya manabii vinatabiri kwa maana ya Masihi au mteule ambaye atakuja kwa wana wa Israeli. Na kwa hiyo Yesu wakati anakuja alikuwa anakuja specific kuwakomboa wana wa Israeli. Sasa this is the story. Wakati anakuja kukomboa wana wa Israeli, Mungu had this big plan, lakini kwa sababu alikuwa ameweka ahadi na ameweka agano na Ibrahimu, lazima Yesu had to come through Israel au watoto wa Ibrahimu au uzao wa Ibrahimu. Kwa hiyo alivyokuja, Biblia inatuambia kwamba alikuja kwenye kitabu cha Yohana kwamba alikuja kwa walio wake, lakini walio wake walimkataa. Kusoma kitabu cha Warumi mlango wa 10 inakuelezea ni namna gani ambavyo sisi mataifa ambao sio wana wa Israeli, jinsi ambavyo tumeunganishwa kwenye hii baraka na kwa sababu wao walikataa. Sasa kwa hiyo wale wana wa Israeli walipomkataa Yesu wakasema sio masihi wetu, na kwa habari ambazo tunasikia kwamba Wayahudi wale watu wa dini ya Uyahudi mpaka leo, ya Kiyahudi mpaka leo bado wanamsubiri masihi mwingine, then the salvation ikawa extended kwa dunia nzima. Kumbuka, this is the history of salvation au historia ya wokovu. Kwa hiyo wokovu sasa ukawa extended kwa dunia nzima. Kwa hiyo sasa watu waliomwamini Yesu sasa, wanaomwamini Yesu sasa wanapewa uwezo wa kufanyika kuwa wana. Nadhani umepata kidogo. Sasa tutaenda kwenye technicalities ambazo zimetokea mpaka huo wokovu ukawa wokovu na utatusaidiaje kupatanisha na Mungu. That's the next time, na tutarudi ili tuweze kuangalia hiyo sehemu nyingine. Asante sana, naamini utakuwa umeenjoy. May God bless you. Amen.